Coastal Union. Habari hii utaisoma na wanasimba wenyewe wako hapa, wachezaji wakiwa wamevalia jezi zao nyekundu. Lakini msimamo, Simba inashika nafasi ya pili baada ya kuvuna alama 9. Habari hii utaisoma kwa undani. Lakini habari nyingine, TARURA DarEsSalaam yajipanga AFCON 27. Habari hiyo utaisoma pia. Lakini habari nyingine, Trump amlilia Dolly Parton, ni mwanamuziki huyo wa zamani, amefariki kule Marekani. Lakini habari nyingine naandika Fernandez, anaitwa Fernandez, anaitwa
Fernandez.
Fari, kumbe unaita
Vyovyote utakavyotaka wewe.
Ukislang tu Fernandez.
Na Hadija Fernandez na Hadija Wang'ara England. Habari hii utaisoma kwa undani.
Maka Teddy kwenye slang mtaalam sana.
Yeah, yuko vizuri.
Sana.
Teddy unamsikia hapa anasema Yanga.
Young Africa.
Janga.
Sawa. Nimemaliza mimi gazeti la Uhuru kweli daima.
Hatari sana ya. Okay, nianze na gazeti ambalo limemaliza nalo kurasa za mbele, sasa ni ukurasa wa nyuma. Gazeti ya HabariLeo, guji la habari Tanzania, Simba Coastal Union hakuna kulala leo. Mchezo utachezwa kule Meja Jenerali Isamuhyo, DarEsSalaam.
Wanachezea wapi?
Ngombe anapigwa jeshini hilo.
Ya kabisa, utulivu wa kutosha, amani ya kutosha.
Okay.
Nenda kashuhudia mchezo.
Hamna fyoko fyoko huko.
Utabaki uwanjani kumwagilia.
Ili nyasi ziote vizuri.
Unaboresha uwanja.
I say.
Azam kuboresha usafiri AFCON 2027.
Azam.
Azam kuboresha usafiri AFCON 2027. Kwa namna gani hasa?
Okay. Yeah.
Jikamatie gazeti hili.
AFCON 27 kutakuwa na mambo mengi, watu watachaji kusafiri, pengine ndio hiyo ambayo naizungumzia.
Hii nadhani ni ile ya kuvuka maji kule Zanzibar.
Okay. Azam Marini maana yake.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay, sawa sawa.
Lakini pia Yanga yatangaza zabuni ujenzi ghorofa 12. Wananchi wameamua jitokeze.
Hivi ni jengo.
Jengo la ghorofa 12.
Nikajua zabuni ya uwanja vipi? Mzabuni vipi? Yaani unajua nilijua ya uwanja nilivyoona, kumbe ni jengo.
Mchakato. Hii ni ya jengo pale makao makuu, ghorofa 12.
Pale pale Jangwani. Vile vifusi pale ni kwa ajili ya jengo ama uwanja?
Sasa mimi nitaanza kujibia kama mwananchi.
Eti Teddy.
Be.
Wananchi wenye maeneo
Vile vifusi pale mmeweka kwa ajili ya jengo ama uwanja?
Ofisi zipi?
Jangwani,
Jangwani kwenye ofisi yenu ya club ambako mna eneo pale pia.
vifusi vile vimekusanya kusanya kipindi kile.
Viko nje ya ghorofa lenu ile.
Au ilikuwa ni kwa tukio.
Yaani kwa ajili ya shughuli maalum. Anyway, tuendelee.
Na wakati mwingine nyie hata mkipata majibu wala hayawahusu.
Usu kweli kabisa. Mambo ya ndani.
Ametupigana kitu kizito sana.
Tuachie mambo ya ndani.
Sasa sisi.
Bwana, mimi namaliza na habari moja.
Pilipili za shamba zinakuwashia nini?
Nimaliza na habari moja bwana kwenye gazeti Habari Leo
Ziache huko huko.
Toba, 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 toba.
hapa. Makata asifu nidhamu wachezaji wake.
Bwana ana hatari huyo.
Kocha wa Polisi Tanzania. Yes, bwana Makata ana hatari. Kaja kivingine kabisa.
Hatari sana.
Bwana, gazeti Habari Leo ni hayo, ukurasa wa nyuma huko.
Sawa, nimalizie na gazeti wa Machinga Sauti ya Wanyonge inaandika kocha Liverpool kuongeza nyota. Habari hii utaisoma. Lakini Simba Coastal mechi ya kibabe leo. Habari hii utaisoma kwa undani. Lakini habari nyingine, Alonso amtamani kipa Martinez, anaitwa
Emiliano Martinez.
Martinez, sawa, yuko hapo. Habari hii utaisoma kwa undani. Lakini kocha Morocco sasa anamiliki timu. Habari hii utaisoma. Lakini Mushi wa polisi Tanzania avutia makocha.
Mambo ya junguni ya.
Kwamba kuna majunguni unamaanishaje?
Hiyo timu ya Morocco ya Wamedi. Sasa kocha anamiliki timu.
Sasa hivi.
Iko Zanzibar. Teddy, umefurahi?
Kweli?
Anamiliki. Si unafahamu Hemedi Morocco au umemsahau?
Ai, kweli.
Kocha aliyekuwa kocha timu ya taifa.
Mtaalam
Mtaalam kabisa. Hemed Suleiman Ali.
Kumbe tuna Morocco kama Morocco, alafu tuna Morocco team.
Yeye ni AKA lakini ila yeye anaitwa Hemed Suleiman Ali.
Ni AK yake.
anaitwa Hemedi Suleiman Ali.
Basi hiyo AK yake imetoka sana.
AKA Morocco. Afu ndio imeenda.
Imehit, yeah.
Na Zanzibar kule AKA ni kawaida sana.
Na Morocco aliipeleka Tanzania Morocco.
Morocco.
AFCON.
Yeah, nakumbuka.
AFCON. Kwa hiyo tucheza na Morocco.
Sawa, nimemaliza mimi.
Majira ya gazeti huru la kila siku kurasa wake wa nyuma, Simba Coastal Union mechi ya kibabe leo, mnyama asema nyumbani ni nyumbani, hatoki mtu. Bali kwa hivyo katika habari picha hapa wanaonekana wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi, ambapo leo watajitupa dimbani kukaribisha Coastal Union ya Tanga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara Utakaofanyika kwenye dimba la KMC Complex hapo.
Sasa washaondoka kule.
Walikuwa Uhuru Lakini wakatangaza kurudi Meja Jenerali.
KMC.
Sasa gazeti Majira wametuandikia KMC Complex.
Inawezekana pia.
Sawa, tutafuatilia hapo baadaye. Yanga yatangaza zabuni ujenzi wa ghorofa 12. Gazeti Majira pia limeandika hayo.
Umeona?
Ukurasa wake wa nyuma hapa kwenye habari za michezo.
Sisi tuseme nini? Tuseme nini tena sisi? Tuseme nini tena sisi? Haya
Bado umeshikilia kwamba tusiwaingilia tuhusu bana.
Wana potari
Ya mimi Teddy, una gazeti jingine?
Sina.
Tumalize na Mwanaspoti tunge michezo jumla hapo.
Okay, sawa.
Mwanaspoti sasa sijui mnaniruhusu kusoma hiki kichwa.
Piga.
Sio kusoma, kusoma hiki kichwa cha habari kubwa ambayo iko hapa.
Sasa kichwa sisi hatujakiona.
Sisi hatujakiona.
Sasa tukikuruhusu sisi hatujui
Sasa si upige yote.
Nasoma mchawi wa mabao Yanga.
Umemaliza ndio.
36 ni asilimia mabao iliyofunga Yanga kwa mipira ya kutengwa kwenye ligi kuu bara. Maana uchawi upo hapo. Mipira ya kutengwa, dead balls.
Okay.
Ligi kuu bara kesho saa 3 usiku KMC Complex, Young Africans dhidi ya Pamba. Lakini leo Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar saa 10 jioni Lake Tanganyika, na mchezo mwingine ndio wa Simba, sio?
Ya Meja Jenerali bwana, nilikuwa nathibitisha Samuel.
Samuel. Okay. Sawa, lakini pia taarifa nyingine inaandikwa hapa, balaa la Sopu Nado usipime Azam, ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti, taarifa hiyo imeandikwa. Lakini taarifa nyingine inaandikwa vurugu zinavyotishia usalama wa soka Zanzibar. Hii ni ripoti maalum kutoka visiwani kule. Moja ya mwisho, kiungo arejeshwa Simba. Kinachompa nafasi nyingine ni mahitaji ya Baka ambaye anahitaji kiungo mwenye uwezo wa kukaa dash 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 dash. Saa 1 kamili usiku Meja Jenerali Isamuhyo Simba dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima wa Mawaite Mangush kutoka Tanga pale. Na kiungo ambaye anaonekana hapo ni Alassane Kante Maodo.
Sasa bado ana mkataba naye. Bado mchezaji wao.
Tumemaliza magazetini.
Yeah, of course tushamaliza Okay, sawa.
Tuunge pale pale sasa.
Bana, kama mlivyosema kwenye magazeti pia mengi yamekuwa yanagusiwa hapo, kubwa ni ligi kuu ambayo pia leo inaendelea kwa michezo miwili. Mchezo mapema kabisa 10 jioni ni Mashujaa.